Naam, karibu kwenye sehemu ya pili ya taarifa za KTN leo. Na taswira inayochorwa ya kumbukumbu ya jinsi Krismasi ilivyosherehekewa miaka ya nyuma ni nguo mpya, upambaji wa boma, vyakula ambavyo ni nadra kuliwa miongoni mwa mengine. Lakini je, Wakenya wamejiandaa vipi na Krismasi katikati mwa janga la virusi vya korona? Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji amezuru kijiji cha Maandani, kaunti ya Kilifi na kuandaa taarifa ifuatayo ya kumbukumbu za Krismasi.
Siku ya leo imekuwa pilka pilka kwa wale wanaosherekea sikukuu ya Krismasi. Wakenya wakifurika katika masoko mbalimbali kununua angaa viatu au nguo kama ilivyokuwa ada katika miaka ya zamani. Ilichagua kutembelea familia ya marehemu Sanga iliyoko kijiji cha Maandani, eneo bunge la Kaloleni. Kila sehemu ya boma imepambwa, utakosea ukidhani ni harusi. La, haya ni matayarisho ya sikukuu ya Krismasi.
Tumefurahi kuwaona KTN kufika hapa Maandani kwa mji wa Rili Sanga.
Kwa umbali kuna mbuzi ambaye kufumba na kufumbua alikuwa mwenyeji wa visu vilivyonolewa vikapata. Jiko la kuchoma nyama nalo likisubiri kwa hamu na ghamu kupata shughuli.
Tumejitayarisha vilivyo. Kuna nyama choma, kuna samaki choma, kuna kuku choma, kuna mnazi, kuna ile pombe ya kizungu. So kila mmoja mnakaribishwa kwa hii boma ya Mzee Rili Sanga, karibuni na mjisikie nyumbani.
Mwaka juzi tulikuwa sote, lakini saizi mmeamua kurudi tena hapa, tumekaribisha kwa upendo kabisa. Karibuni sana.
Wageni wa mbali na karibu wamemiminika kusherekea pamoja. Mziki wa kupendeza wa kipwani aina ya bango ukiburudisha waliofika. Pombe aina ya mnazi ilikuwa kwa wingi, usiseme chakula na harufu yake, vyote vikiwa ndio mlo wa Krismasi kisirisiri, tukitamani mwaka mpya nao uwe vivi hivi.
Kama mnaonavyo hapa, nakula chakula chetu cha halisia cha pwani, samaki kwa ugali.
Mimi kazi yangu ni mgema, nimeleta lita 8 hapa kwa Sanga Rili hapo Mandani. Mimi kazi yangu hiyo ya kugema, kwa hivyo tuwashukuru Mwenyezi Mungu.
Mziki mororo na mtamu kwa umbali, pamoja na mnazi na vyakula kochokocho, ndio mpango mzima wa kunogesha Krismasi ya mwaka huu. Tobias Chanji, KTN News, eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi.
Na huku visa vya maambukizi vikizidi kuongezeka nchini, serikali inapania